Unawajua Baba, unamjua baba huyu amekuja kuikimbilia madhabahu yako.
Moja hadi moja, moja hadi moja. Omba sawa na Roho anavyokuongoza.
Yesu wangu, naomba uwaguse,
Omba sawasawa na Roho wa Mungu jinsi anavyokuongoza.
Bwana Yesu, sikupita Baba Mungu wa mbinguni.
Waekelee mkono wako, wanyenyekevu watapokea.
Sijui Bwana amekuja kwa madhabahu, sijui kwa sababu gani amekujia hii madhabahu.
Wale wanyenyekevu kuna kitu watapokea, lakini wale wagumu wa mioyo wataondokea patupu.
Bwana unayesubiri mtakatifu, naomba Mungu akafunguliwe, naomba Bwana akafunguliwe vifungo ambavyo amefungwa.
Aliye mnyenyekevu wa moyo, ninaamini ya kwamba
Bwana amefika kwa madhabahu akafunguliwe, amefika kwa madhabahu akafunguliwe.
naomba shusha sauti ya nyimbo kidogo.
Wacha Baba akapokee kufunguliwa, wacha Baba akafunguliwe mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana, asante Jehova, asante Mtakatifu wa majeshi.
Baba kafungue kuanzia sasa, ninamuweka huru Jehova katika jina la Yesu.
Tuko mahali hapa, tuko mahali hapa Baba, tunamwabudu Mungu wa Israeli, tunamwabudu Mungu wa Israeli.
Kila vifungo vilivyofungwa, kila vifungo vilivyofungwa katika jina la Yesu kafunguliwe, katika jina la Yesu Kristo.
Acha roho,
Baba kafungue,
Jina la Yesu.
acha roho
weka huru katika jina la Yesu, ninamweka huru katika jina la Yesu.
ili upokee neema. Achilia moyo wako mahali hapa, kuna kitu mpendwa utapokea utakapoachilia moyo wako, utakaponyenyekea mbele za Mungu.
Baba, asante kwa sababu ya mama huyu, asante kwa sababu ya huyu mama hii madhabahu. Bwana amefika hii madhabahu, Baba kapate
Mpendwa, maombi haya si ya kawaida.
yangu watoto
Ndani ya masomo yake,
Mpendwa, maombi haya si ya kawaida.
milango katika
Jiachilie mbele za Mungu,
Yesu wangu usimupite, amekutumikia, mama
jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema yako Baba.
jiachilie tu,
Ninakushukuru
amekuchagua, mama
jiachilie tu,
ukiwa
amejitoa, mama ni
nyenyekea tu, shuka kwa Mungu tu.
Asante
Macho yako yatazame Kristo, macho yako yamuone Kristo.
Yesu madhabahu, uguse, uguse,
Shida zako zibebwe na Kristo, mahitaji yako Mungu azipokee, shida zako zichukuliwe na Mungu.
Jehova,
Unaponyenyekea kwake, wacha kuona wanadamu, macho yako yasitazame mwanadamu sana, majira yatazame Mungu, maana kuna kitu kinafanyika wapendwa, kisichokuwa cha kawaida.
Bwana kulemewa,
Jinsi neno linavyosema, kusikia ni kuendana na imani, kusikia kunakuja na imani.
barako Jehova, jina la Yesu, naomba
Ukiwa na imani na kusikia, ushawasiliana na Mungu na kuna kitu utapokea. Kwa imani utapokea uponyaji, utapokea urejesho, utapokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Yesu,
Tenda
kwa jina la Yesu Kristo. Ukinyenyekea kwa Mungu kuna kitu utapokea.
jina la Yesu, Yesu,
Usiwe mgumu wa moyo, elekeza moyo wako kwa Mungu, elekeza moyo wako kwa Mungu.
asante kwa sababu ya mama Yesu amekimbilia madhabahu.
Kuna kitu kinaenda kufanyika, kinaenda kufanyika
Yesu amekukimbilia Jehova,
Yesu, ninakataa kila roho zote
katika jina la Yesu Kristo.
wewe
Pokea unachohitaji kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kila roho zote Jehova
unayesubiri,
Pokea neema yako iliyoondolewa, pokea neema yako iliyoondolewa, pokea neema yako iliyoondolewa, pokea neema yako iliyoondolewa, pokea neema yako iliyoondolewa,
ulionayo naomba bali
jina la
pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Uishwe tena, uishwe tena, uishwe tena.
Baba ya jina la Yesu, Baba
Roho Mtakatifu akujaze tena, Roho Mtakatifu akujaze tena, Roho Mtakatifu akuinue, akutoe kwenye ulipowekwa, akutoe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kibali cha masomo kirudisha katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi,
Malango ya fedha kuyafungua katika jina la Yesu
Ni kwa sababu ya mama
umekuwa Mungu mwema
Kristo.
Yesu amekimbilia madhabahu yako.
Baba, nenda ukamhudumie Yesu, nenda ukamhudumie Yesu, nakupenda wewe, nafasi nyingine Baba katika masomo Baba, nafasi
Naomba Bwana wa majeshi, wewe unayesubiri Baba kafunguliwe, naomba
unatupenda,
nyingine
kulemewa Yesu kabebe mizigo, kabebe
unatujali, unashughulika kimaisha yetu
katika jina la Yesu Kristo.
mizigo, mizigo
katika jina la Yesu Kristo,
Neno katende jinsi neno katende jinsi
mahali anapohisi kulemewa.
katika jina la Yesu Kristo, katika
Naomba Yesu nira yako, naomba Yesu
ndani ya maisha yake
jina la Yesu Kristo,
akajifunge nira yako, maana nira yako ni laini, nira yako ni laini, na mzigo wako ni mwepesi.
uwe shuhuda Jehova Jireh, uwe uwe ushuhuda Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Shaddai,
neema ipo,
Mwambie sifa na utukufu Baba.
katika jina la Yesu,
neema ipo,
Yesu, nenda kutenda kulingana na mapenzi Yesu
katika jina la Yesu, Baba kafunguliwe,
neema ipo.
Kristo
wakapate kupokea kutoka kwako.
Pokea sifa, pokea na utukufu.
Kwa ajili ya mama huyu Yesu, unajua mahitaji yake, Jehova, kutoka kwako aweze kufungua malango ya fedha jina la Yesu Kristo.
Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili sifa.
Kila madhabahu yote yaliyoinuliwa kinyume na fedha zake, pesa zake mahali zimefungwa, Yesu ninazifungua katika jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni, uinuliwe Mungu wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa mbinguni, utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Jehova Rafa, utukuzwe Jehova Nisi.
Kibali chake kilichofunguliwa kwako, ninakifungua katika jina la Yesu Kristo. Malango yote yaliyofungwa Jehova yakaweze kufunguliwa, malango ya kazi na amani yakaweze kufunguliwa na Jehova Jireh, malango ya kazi ya pesa Jehova Mungu, familia yake Yesu ninaifungua katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Milango iliyo mbele yako iliyofungwa ifunguke. Milango iliyokukwamisha kimaisha ifunguke, kihuduma ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Kila migogoro yote na maroho yote yaliyosimama katika familia hiyo, Yesu ninakatanisha katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichosimama kama kizuizi ndani ya maisha yake, Yesu nimekikataa katika jina la Yesu.
Bwana, unatengeneza njia pasipo njia. Naamini ya kwamba uliwatengenezea wana wa Israeli njia kati ya bahari.
Chochote kilichosimama Jehova kinyume na familia huyu, Baba, ninakikataa katika jina la Yesu.
Hivyo basi hukujali maji kwa sababu ni maumbo yako
Kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, Ninakata kila roho zote zilizosimama Jehova kinyume na maisha yake, kinyume na watoto wake, kinyume na masomo ya watoto wake, kinyume na maisha yake na watoto wake na nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Baba kwa kuko. Asante kwa pokea sifa na maana hakuna kama wewe. Baba, wenda kukomboa kwa sababu wewe inuliwe
Pokea sifa na utukufu Baba, kwa kuwa Yesu umetenda na unaenda kutenda na unaenda kufunua Jehova mambo jinsi ulivyotenda wewe.
Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Baba, kwa kuwa Yesu ninahisi kwamba umetenda mema katika maisha yake.
Sema unawapenda watoto wadogo. Bwana amekujia mikononi mwako. Baba yangu, naachilia ulinzi, naachilia damu ya Yesu Kristo.
Unahisi Baba umefungua Jehova Mungu malango yaliyokuwa yamefungwa kwa uchawi, malango yote yaliyofungwa kwa uchawi, malango yote yaliyofungwa kwa urogi, madhabahu yote yaliyosimama Baba, ninakushukuru kwa
Bwana mema, nasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wako
Wasaidie Baba yangu inuliwe, Baba yangu utukuke,
kuyavunja Jehova. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Yesu unaweza.
Iwe Mungu wangu, asante.
Asante Baba kwa nafsi hii, asante Jehova,
Bwana Yesu, usiwapite waliopanda
Baba yangu
maana
kwenye
unastahili.
ninakupa sifa
madhabahu. Bwana
Hata watoto wadogo
na utukufu.
unawajua, Baba unawajua, na waweka mikononi mwako.
wanaopenda kuombewa,
Asante Jehova.
Najua shetani amesimama kupepeta watoto hawa kama ngano, Jehova, na waweka mikononi mwako, na waweka mikononi mwako, watakase na wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
watoto wadogo wanaopenda kuombewa wafike, hawajakatazwa, waje wapokee wanachohitaji. Watoto wadogo wanachohitaji. Kama umeombewa haina shida, kama umeombewa kaka, lakini kama unataka kuombewa njoo, kama hujaombewa njoo, lakini kama umeombewa uketi.
Wacha wafunguliwe katika jina la Yesu. Nasema waacheni watoto wadogo, Baba, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wako ni wao.
Thank you Baba. Thank you Jehova.
Bwana, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Madhabahu yote iliyosimama kinyume na ndoa yake, Jehova ninakuachilia hizo roho, ninazinyang'anyisha sasa, hizo madhabahu ninazivunja sasa, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio basi unawapenda watoto, ndiposa Bwana amekujia madhabahu. Bwana, unajua siri ya moyo wake, wacha Mungu kamhudumie Baba jinsi upendavyo wewe, usimwache mtoto huyu Bwana, kuwa naye kuanzia sasa, ukawe kiongozi na ukawe baba wake, stahili.
Ninaachilia neema mpya, ninaachilia kibali kipya katika jina la Yesu Kristo. Tazama, Yesu ni mwanao huyu uliyemteua katika madhabahu yako, anakufanyia kazi Jehova.
Yesu, maana unaweza,
Usiruhusu shetani ajitukuze ndani yake. Jehova Mungu ndio katenda mabadiliko ndani yake.
usiupite, maana unatosha.
Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ninakupa sifa kwa ajili ya mama huyu, na Jehova umemkomboa, hata familia yake umeikomboa, na hata madhabahu yaliyosimama kinyume na ndoa yake Baba umeyafungua na umeyafungua kila milango iliyofungwa. Baba, ninakushukuru kwa kumrudishia kibali chake cha ndoa. Ninakushukuru Yesu, ninakuinua Baba, maana wewe ndio unayepaswa kuinuliwa na kupewa sifa. Kwa neno lako umenena nasi Baba, ukatuambia kwamba hakuna Jehova Mungu utakachokifungua ndani ya dunia hii ambayo Jehova Mungu mwanadamu atakuwa nafasi ya kufungua. Hivyo basi Yesu, kwa nguvu zako ulizonipa na kwa udhihirisho wako wa Roho Mtakatifu kwamba umefungua kibali chake, Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakupa utukufu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Yesu kwa kupokea. Thank you Jesus. Thank you.
Asante Yesu. Waliohudumu simameni chini yao, mliowawekelea mikono simameni chini yao, uweze kuwaombea. Simameni chini yao uweze kuwaombea. Baba, wewe ni Mungu maishani mwetu, mtakatifu wa watakatifu. Ulizifanya mbingu kwa uwezo wako, ukazifanya nchi kwa uwezo wako, ukatenganisha maji na nchi kavu kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Tuko chini ya nguvu zako zilizofanya maji yajitenge. Ilitumika nguvu yako maji kujitenga, pafanyike pakavu na pakawa. Ukaona nchi inastahili kuchipua miti, toe majani na matunda. Ni kwa uwezo wako Mungu. Na sisi kama wanadamu ukatupa kuvitawala vyote. Baba yangu na Mungu wangu, ni watumishi wako walisimama kwa kukamilisha neno lako. Ee Bwana, ee Mungu wa Israeli, tuko katika safari, tuko katika mapambano. Achilia silaha ambazo ni muhimu ndani ya roho. Baba, umesema kupigana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, watakaoinuka kinyume chake, ninakataa, ninapinga katika jina la Yesu Kristo. Wakiendea miungu yao tunakujia, wakiinua kuta za fensi tunainua kuta za moto wa Yesu Kristo. Moto wa damu ya Yesu Kristo ukawamzingire pote atakapokuwa wiki nzima, chochote atakachokitamka mbele zako Mungu, chochote atakachoomba mbele zako Bwana, ninaachilia kibali na neema ya ajabu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hakuna maroho ya kulipisha kisasi kwake yeye, kwa familia yake. Inafunga, ikikusanya na kuchonja ndani ya moto wa Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo limefunika na damu yako, kwanza utozidi hadi chini ya moyo wake. Baba, pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe. Pe kibali kwa ajili ya kazi yako popote iliapo, apate kibali kwa neema yako. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Baba mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu na kando yako hakuna kama wewe. Upeanaye kibali na vipawa. Mtakatifu, ulichokiona ndani yake kikampa kusukuma ili asaidie wenzake. Umwambia Paulo, utakapoimarika imarisha na wengine. Baba, ni asante kwa kumpa macho ya kuona na kumpa akili ya kutambua. Usimwache Jehova, simama naye Mwokozi, ni mwanadamu, mpiganie. Vita vyote vitakavyoinuka juu yake, ninakataa, ninapinga, ninaregesha ufunguo wa maisha yako Baba kwenye mikono yako. Nani atafungua? Mungu utakiwa umefunga na tena ukiwa upande wake. Baba, natabiri mema yamfuate, neema, kibali, baraka, uzima, amani katika jina la Yesu Kristo. Hatimaye ushindi wako kwa kila jambo. Baba yangu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Tazama, mtumishi wako ametoa neno hili, nasi tumesimama katika neno lako, tumefuata sauti yako Mungu. Hatukuja kwa ajili yake mfalme, lakini sauti uliyosema naye aseme nasi. Tumesikia sauti yako Bwana, tumekuja mbele zako Bwana, ili Baba ukaweze kutuponya kupitia chombo hiki. Tunasema ni asante kwa sababu ulisema naye aseme nasi, nasi umetupa sikio la kusikia. Tumenyenyekea mbele zako Bwana, ili ukaweze kutuponya na ukaponya kanisa lote. Asante kwa ajili ya chombo hiki, kitunze, kilinde, kihifadhi kwa utukufu wa jina lako. Funika na damu yako, kikawe taa katika nyumba yako, kikawe nuru katika nyumba yako. Baba, jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Hakuna maroho ya kulipisha kisasi, ninakataa, ninafunga, nikiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ifunika tangia utozidi hadi chini ya wayo wako, anapotembea pote popote Bwana, neema na kibali mfuate. Ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Asante Mwokozi, Baba wa rehema, wewe ni Mungu usiyebadilika. Kanipa mume huyu kama msaidizi wangu katika huduma hii. Anaipenda huduma yako. Baba yangu, usimwache. Kunayo huduma amesimama nayo kwa ajili ya kujenga, kutengeneza nyumba yako. Mpe kibali na neema, atamkapo Baba mpe kusikika kwa ajili ya neema yako tu. Kwa nguvu zako hawezi kusikika, kwa nguvu zake, kwa usemi wake hawezi kusikika. Jehova Baba yangu, mtenganishe na kila maroho ya dharau juu yake, ili Mungu kamheshimishe, maana amesema Yesu alibeba aibu akatupa heshima. Asante Bwana kwa kumpa watoto hawa, anawajali. Tazama, anataka watengenezee mahali Baba ulipomtuma wewe kuinulia madhabahu hii. Tazama hii madhabahu, tumekimbia madhabahu za wachawi, tumekimbia madhabahu za waganga, tumekimbia madhabahu ya washirikina Baba, tukakimbilia madhabahu uliyotuinulia. Tuko chini yako Mungu, tukikuabudu katika madhabahu hii, madhabahu iliyo juu ya madhabahu zote, uliyomwambia Ibrahimu akujengee na akakujengea. Baba yangu, ulilinda Ibrahimu katika madhabahu hii. Naomba ukalinde Bwana maisha yake, naomba ukamtangulie kwa neema yako, naomba ukakumbuke hata kizazi chake Mungu, naomba ukatupe kufunga kuwa kitu kimoja, damu yako ikatufunge kuwa kitu kimoja ndani ya nyumba yako na hata katika nyumba yetu Bwana. Asante Yesu, hata katika familia uliyotupa tunaikabidhi kwako. Hatuwezi kulinda, kutunza, kulea, Baba yetu ni wewe tu. Uinuliwe na utukufu katika maisha yetu, maana unastahili. Pokea sifa ni kwa kuwa damu yako ni damu inenayo mema daima na inanena mema katika maisha yake. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante, asante. Bwana awabariki sana tena sana. Nitakutumia kwa sababu kila mmoja ako na mema, na wakati Mungu anakutuma huwa kuna sababu. Basi kitu ninaomba usiwe tu na moyo mgumu, uwe mtu wa kunyenyekea na kuna kitu utapokea. Uwe mtu wa kuamini na kuna kitu utapata. Ukiwa mtu wa kunyenyekea na